Zunguo linalokusudiwa hapa ni zunguo ambalo si la kisheria, kwa sababu tulisema ili zunguo liwe sahihi tulitaja sharti tatu za ruqya. Sharti ya kwanza ni iwe hakutakuwa na muharram, yani kwenye ile ruqya inayofanyika kuwe hakutakuwa na jambo la haramu, yani kama ikhtilat, mfano wanawake na wanaume, ama jambo lote la haramu ambalo limeharamishwa na sheria lisipatikane. Hii ni sharti ya kwanza ya ruqya. Sharti ya pili, an yakuna ma'luman, bimaana iwe kwa maneno ambayo yaeleweka, isiwe maneno yasiyoeleweka. Yani mtu akawafanya ruqya alafu kukawa na maneno hayaeleweki eleweki, waelewa peke yao, yani tamtama, inaitwa tamtama, akazungumza lakini haeleweki, hii ruqya hii haifai. Na pia haitakidi kwamba mwenye kuponya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ile Qur'an anayosomewa ni sababu tu, wala sio yenye kuponya. Mwenye kuponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ruqa, hizi ruqya, mazunguo ambayo si ya kisheria, mazunguo ambayo ndani yake kuna al-isti'anatu bil jinn, kutaka msaada kwa majini. Kuna watu wafanya nushra ambayo ni haram, nushra ya kutoa jini kwa kutumia jini. Hizi ndio mazunguo ambayo ni shirki, kutoa jini kwa kutumia jini. Yani mtu ana jini wake ambao sijui mtu wake wa kichwa, ana mtu yoyote, ni dalili za ushirikina tu, hakuna cha watu. Kila mtu ana mtu, hakuna mtu ambaye hana mtu wa kichwa. Yani hakuna Muislamu isipokuwa ana nini? Ana qarini. Hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa ana qarini. Kila mtu ameumbwa na qarini wake, sheitani wake ndio yule anayekupotosha sengine. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, hata wewe? Akasema hata mimi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aanani alayhi fa aslam, isipokuwa mimi Allah amenisaidia yu qarini wangu, fa aslamu au fa aslama. Maulama wamekhtalifiana kwenye dhabt. Fa aslama, Allah amenisaidia jini wangu wakaslimu. Ama fa aslamu ay aslamu min sharrihi, nasalimika na shari yake. Kwa hiyo kila mtu ana qarini, watu wasiambiane yule ana mtu wa kichwa, kila mtu anaye wake. Kwa hiyo usifanye watu ushirikina kudanganya watu na watu wa vichwa. Inna ruqa, haya mazunguo haya ya kuzungua kinyume na sheria, kutotumia Qur'an, isti'ana na majin, ama kuzungumza maneno yasiyoeleweka, ama kuchora matalasimu. Matalasimu, mtu yapewa dawa alafu ndani yake kuna mtalasimu, kuna masadi, mataa. Hizi zote ni ruqya, hizi mazunguo ambayo si ya kisheria, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni shirk.